Asanteni. Kitale hoye! Utanishikilia tu, shikia. Asante. Rais wa awamu ya nne ndugu Uhuru Muigai Kenyatta, familia ya marehemu Kijana Wamalwa wakiongozwa na ndugu yetu Eugene Wamalwa, wakaaji wote wa Mulembe Nation, Mirembe Vosi, Mirembe Handi, Mirembe Mia, Mirembe Te. Naomba mnisikilize kwa sababu ya hali ya mvua. Mimi nilimjua Kijana Wamalwa, alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 8 na mimi nikafanikiwa kuwa awamu ya 10. Mimi nilikuwa kwa kikosi ambacho kilimfanya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa the surviving victim. Na kwa leo nikimkumbuka ndugu yangu Wamalwa kijana, msomi kabisa, akahitimu Cambridge University, London School of Economics, na akawa basi kiongozi ambaye alijinyima, ndiyo akaandika kitabu hichi ambacho kimeandikwa Putting Kenya First. Kwa hivyo somo ambalo tuko nalo ni hilo. Mimi mkiangalia hiyo picha katika ratiba, wale ambao bado tuko hai hapo ni Charity na mimi, lakini pia tuna mzee Moody Awori ambaye tulikuwa pamoja naye. In fact, he was our convener, vile vile Kipruto Arap Kirwa. Kwa hivyo wakati umefika, wakati ni sasa, tuhakikishe kwamba siku hizi ambazo zimesalia 351 kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari. Ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mondo kwa mondo, si lazima aende. Kwa hivyo tuko tayari kuunda timu moja, timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Sasa ndugu yangu Wamalwa kijana alikuwa anapenda sana mambo ya Shakespeare. Nataka nikome hapo kwa kujaribu kumwenzi. I want to remind him one of the Shakespearean tragedies called the Hamlet. Na ni wakati kama huu, wakati wa enzi hiyo ya Uingereza kule, lakini hapa Kenya I can say my late brother Kijana Wamalwa, time is out of joint and we were born to get it right, to make it right. And tunataka tuhakikishe ukiendelea na kulala na kupumzika, ujue kwamba timu hii ya kufanya Bwana Ruto one term ni timu ambayo haitarudi nyuma. Na kwa hivyo wakati ni sasa. Wangapi wanaamini wakati ni sasa? Wakati ni sasa. Tuungane zote ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Namuita JB Muturi. Nadhani kwa sababu ya hali ya anga tunajaribu tuone vile tunaweza kufupisha. Asanteni.
Kwa familia ya ndugu yetu aliyetuacha marehemu Michael Kijana Wamalwa, viongozi tuliofika leo tukiongozwa na aliyekuwa rais wa Kenya wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakazi wa Trans Nzoia na Wakenya kwa jumla, Milembe. Yangu yatakuwa machache mno kwa sababu ya hali ya anga, na ningetaka ndugu zangu wengine pia wawazungumzie. Yangu ni kusema hivi, kile kitabu ambacho kimezinduliwa leo ambacho kinaonyesha ile safari marehemu Michael Wamalwa alisafiri katika uongozi na yale mafunzo ambayo ametufundisha kwa ule moyo wa kujitolea muhanga, kuwa yeye yale anataka ni mazuri ya Wakenya. Sisi nataka tuseme leo kwamba we are ready to emulate that level of sacrifice, ignore personal ambition, country first, as the book says. And therefore, I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto, kuhakikisha kwamba William Ruto atakuwa one term. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Tuendelee tusiendelee? Tunaleta the Iron Lady Martha Wangari Karua.
Watu wa Trans Nzoia Mirembe, Muriega, asanteni sana, nitakuwa mfupi sana. Kwanza, ni kwa nini Michael Wamalwa kijana, Kibaki na Ngilu walifaulu? Ni kwa sababu ya umoja. Jambo la pili ni kupenda nchi na kusema nchi mbele, matakwa yetu nyuma. Mimi nataka kuhakikisha sisi tukiwa zote hapa tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma, na tutawaletea mgombeaji mmoja. Lakini kama wananchi tukubali yule atakayopeanwa ndio tutafuata zote. Mimi ningependa kusema, wacha niseme mambo ingine kesho. Mambo ni one term, mambo ni asanteni.
Sasa twataka tumlete Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Where is the single one? It sounds better.
Mheshimiwa Rais mstaafu na kiongozi wa chama changu cha Jubilee, wananchi wa Trans Nzoia na wasalimu hamjambo. Kwa sababu ya hali ya anga, ninajiunga na wale wengine ambao wamempongeza ndugu yangu Eugene Wamalwa kwa kupanga haya na kusema kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapata nafasi ya kushirikiana na yule mwalimu wa ile shule pale kufanya ile mambo ambayo aliuliza. Na tatu, kwamba tuchukue mafunzo yale ambayo tumepata kutoka kwa ndugu yetu Kijana Wamalwa ambaye alifariki, kwa sababu the greatest thing about Kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Wakati huu wa siasa tumeona mambo mingi na tunazidi kuwaomba viongozi tuendelee kuwaheshimu wananchi vile tumeshauriwa na viongozi wetu wengine na wazee wetu. Tuungane pamoja kwa sababu sisi ni wamoja, ili tulete mabadiliko na maendeleo kwa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tutapata nafasi ingine kuzuru hapa na kutembea na kuongea, lakini mimi najiunga na wale wengine ambao wanasema tushirikiane sisi wote pamoja ili tulete mabadiliko tukiwa timu moja. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa twataka tumlete kijana barubaru PK Salasya Aweze kujulisha wabunge wenzake walio hapa.